Exclusive za Buzz TV, langu jina ni Jiva Othman na niko na John Mangia hapa. Kulikuwa kuna ukakasi wa Kenya wakidauti ile penati na wengine wamekata rufaa kusema kwamba wanaomba mechi irudiwe. Ili limekaa vipi John?
Kweli mechi ya Kenya na nifuatilia ile mechi ya robo, nifuatilia ile penalti kweli ina ulakini, abidi mechi irudiwe.
Mechi haiwezekani John kurudiwa.
So, ndio maana Kenya walikata rufaa. Ndio maana Kenya walikata rufaa. Wanataka haki itendeke.
Mechi inaweza ikarudiwa ikiwa bado mpaka sasa hivi mashindano yanaendelea na hatua zingine zinaenda.
Hakuna waanza kakata rufaa, bingwa kanyang'anywa, fainali ikarudiwa au zile mechi zikarudiwa. Inaweza ipo sababu ukikata rufaa, sababu Kenya naamini wako ready watu mchezo wanafanikiwa jambo hili.
Lakini wameshindwa wenyewe kutumia nafasi kwenye mikwaju ya penalti.
Penalti hazina mwenyewe, akile penalti ile kwao ya mchongo,
Wangepita wangekata rufaa.
ile penalti ya Madagascar ya mchongo, ile penalti ya mchongo ile ina ulakini. Ndio maana Kenya wakalalamika, wakafuata maamuzi wenyewe kamezi ya kinywa ili Kenya atolewe. Ndio maana kwa wenzetu kimpira shatuacha Kenya kwa makini sana kimpira.
Lakini penalti ni penalti.
Ninakwambia hivi, penalti ya mchongo.
Lakini wewe ni Mtanzania ambaye unaonekana ni kama zaidi huko upande wa Kenya.
Mimi sasa mchezo, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nazungumza football. Lazima chani nzima nafuatilia mechi zote mpaka zinakwisha. Mpaka za Ulaya, Manchester na angalia Madrid ndio timu yangu. Ukiwa mtu afuatilia mchezo, sio bwana mchezo. Kwa lazima uzungumzie uhalisia, ukweli. Kuna mpira unakwendaje? Ama uzungumzie msingi ya mpira. Kenya penalti ile alipigwa penalti ya mchongo.
Asiyekubali kushindwa si mshindani John.
Si mshindani wapi? Ile penalti watu wakuja penalti kwanza. Hata VAR kwenda kuna penalti. Hakwenda, alikata pesa kakataa. VAR alikata kuweza kwenda, referee akausha nyenda hivi. Ndio maana hivi VAR kakata kwenda referee. Ndio maana kuna ulakini ili Kenya atolewe.
Sio kila tukio la kwenda kwenye penalti, pengine alikuta lishatafsiri.
Lazima uende. Mbona lazima uende? Mbona goli ya Tanzania hapo goli la pili na Ahmed Hussein. Mbona akwenda kwenye VAR? Sasa kwenda kwenye VAR.
Unataka kuniambia Kenya wamedhulumiwa?
Ndio ya wanadhulumiwa. Ndio maana wadai haki yao.
Mbona walikubali kupiga mikwaju penalti?
Baada ya faili kukata kwenda kwenye VAR utafanya nini? Akiwa wakakata rufaa pale pale. Ndani ya dakika 90 ile inachezwa wakakata rufaa. Sababu viongozi wa CAF sio kwa viongozi wa CAF. Sio walikuwepo viongozi wa CAF. Pale pale walikuwepo viongozi wa CAF. Walikuwepo. Kwa wakatuma ripoti yao. Kwa nini asini kuna VAR? Ikaenda refa sasa Kenya sasa hivi iko nusu finali Kenya. Kashaingia nusu finali. Kenya timu bora shehe. Kenya timu bora ndio maana wako sahihi. Wanataka kufungiwa miaka hii mitano. Wanafungulia juzi. Je, kama kwa miaka yote kama Tanzania? Kenya kwa mbali. Usota Mohamed Jabiri. Wako wengine
Lakini wanachojivunia Watanzania ni kwamba tumetoka wote, Kenya nje, Tanzania nje.
kutoka wote na kurudisha nyuma historia. Tangia sisi tupate uhuru mwaka 61 na Kenya. Tukutana na Kenya, Tanzania kashinda mara hizi mara mbili, ndio mara nne. Zote Kenya namfunga Tanzania. Tena nje ndani. 4-3 4-3 anambomoa. Kikao mtu fuatili mpira. Sisi Kenya tumwezi kama na Morocco. Sisi Morocco tumfunga mara moja tu. Mwaka 2013 hapo kwa Mkapa. Tena goli kwa Juma Kaseja. Uelewe, goli Juma Kaseja. Goli ya piga ulimwengu asisi katoa nani jwe? Katoa Amri Kiemba, pia anacheza mpira Amri Kiemba. Goli mbili kafunga Ali Moya Samatta. Samatta Mado. Samatta. Ate goli hizi peke yake. Goli la kwanza nani? Ulimwengu.
Lakini kwa mujibu wa Tanzania wanasema Kenya sasa mbona alikimbia? Angekubali mechi ya mwisho.
Akimbie wapi? Leo hii omba mechi Tanzania usiku na mchana. Leo hii Kenya hatubomoa.
Unatamani kuona hivyo.
Kenya na timu bora. Sisi bado Kenya watu kufungiwa.
Lakini mbona kama unaegemea upande mmoja?
Walifungiwa juzi. Nazungumzia maandalizi ya Kenya. Wenzetu wako juu. Sisi unamwandaa nani kuna football? Unajua ukimzaa mtoto na mwanzo underground ground. Wewe unamwandaa nani? Kesho kutwa kwenda AFCON je? Mwezi wa 12.
Tunajivunia kina Happy God Msuva. Bwana Ali Kopa.
Msuva kashamaliza, Samuel kashamaliza. Unajua ile ndio timu yetu jue.
Kiwasha.
Ndio timu yetu jue. Pale kesho kutwa tarehe 11 ikisha Simba Day kuna mechi uwanja Mkapa ya kufuzu AFCON. Ataitwa Samatta, Msuva na Dismas. Ndio timu ya Tanzania.
Wako Ulaya.
Unamwandaa nani? Ndio maana naambia Msuva haiko Ulaya. Iko Samatta Dismas. Alifanikiwa mchezaji bora ni Samatta peke yake. Kenya na ngapi Ulaya? Kenya na wengi kuliko sisi. Mpaka Michael Ligi kachukua uraia Ubelgiji. Wewe unaweza.
Lakini Tanzania wanasema Madagascar wamefunga ndani ya dakika 90.
Nimekwambia hivi. Kenya ndio maana narudia tena ile penalty ya mchongo uelewe.
Wenzetu washatuacha, wana weledi, wanataka kufungiwa miaka 5, wanafunguliwa juzi tu. Washaandaa timu yao ya kwenda AFCON, waone mwandaa nani? Ili Tanzania iko bora, unamwandaa nani?
Lakini robo finali ni hatua bwana John.
Atuchukue kombe. Sio kombe hii 93 Simba kacheza.
Wewe unataka kuniambia Kenya amefeli?
Ngoja kidogo. Ili kombe acheza Simba jue 92 93. Ujue Gor Mahia kachukua kombe. Gor Mahia kombe la washindi 92. Kamfunga Zamalek nje ndani jue. Goli 2, goli 1 bila. Gor Mahia kachukua kombe, Gor Mahia Kenya. Kombe la washindi bado Afrika. Simba kashindwa kuchukua kombe. Kwa wenzetu wanaelekeza kuna football sasa peke yake. Swala siasa zao za siasa. Alisema na mchezo. Ndio maana wenzetu wanaandaa timu wamejabili kwa wengine kwa Ulaya. Ulaya Kenya wachezaji 12 kwa Ulaya. Au nikutaje hizo nchi? Brazil wawili, Argentina wawili, Spain wawili, Germany wawili, Italy wawili. Sasa bana wachezaji 12 kwa Ulaya. Kalia maandalizi AFCON 2027. Wewe unamwandaa nani? Timu ya vijana Tanzania zimekufa, ile ya Coca-Cola imekufa, ile kuna Kibara Shomari ile ichwa kombe imekufa. Wale vijana mtaani wamekufa. Yote chakufa. Ile timu ya Kimposeni 2013 iko wapi? Vijana Pose kawaandaa. Pose kaambia hivi, mimi naandaa timu. Nyinyi mnajipanga vipi viongozi? Tenga kashindwa na Karia. Wewe unamwandaa nani? Hoso na Simba Nanga hawana academy Simba Nanga. Academy zao za kawaida sana. Lazima timu uwe na academy. Ndio wenzetu Kenya walituacha. Timu zao zote za academy. Mpaka wanawake wanatuzidi juu. Wanawake bora sana. Polisi ya Kenya wanawake wako vizuri. Wale wenzetu washajipanga Kenya. Mgogoro wa siasa, katiba inaruhusu. Katiba ya Kenya inaruhusu. Ikizidi shilingi 3000 wanaandamana. Wewe zidi 3000 hawezi kuandamana. Wenzetu katiba iko huru. Haisiwe na mchezo. Ndio maana serikali ina mchezo tu. Kenya wanafungiwa. Kwa maana katiba hairuhusu. Sisi katiba yetu ya siasa. Senzo tunasema Senzo, mpira Tanzania ni tuna vipaji vikubwa sana vipaji. Lakini Tanzania mpira unajaa siasa nyingi. Unajaa na siasa. Mpaka baba akasema baba. Leo hii Senzo na baba wapo Simba? Hawapo. Sababu anazungumza ukweli. Na Tanzania kuzungumza ukweli hautakiwi. Hata kuzungumza ukweli mpira sisi tunakwenda wapi? Lazima uwe na
Kipi sasa kifanyike?
waache siasa lidi kwenye football. Ukisha siasa zinatoboa. Tuwe kama Kenya. Osho na kutoa mfano Angola. Angola tena na Kenya, kumbuka mechi ile ya chani ya juzi Angola. Ndani ya 30 kadi nyekundu Kenya kapata. Akida 90 mabeki yao yule nani Owino na mwenzake watoka timu hii Gor Mahia 4 na 5 mpaka dakika 90 1-1. Ikaja mechi na Morocco na dakika 40 kadi nyekundu Kenya huyo. Mungu sasa sababu yuko bora, ana quality. Kwanza ana kocha bora Bedi Makasi kacha kombe Champions League Ulaya, kacheza Ajax, kacheza Blackburn Rovers Uingereza. Kwa hiyo ni kocha bora sana, anajua. Basi dakika 90 Kenya kapata matokeo na upungufu ule. Ni kama Tanzania tushafungwa na Kenya, tushafungwa. Sisi hatuwezi. Wenzetu wana maandalizi. Kwanza wana kocha bora Kenya. Lazima mzungumze ukweli, ndio wana maandalizi, wana kocha bora. Sisi hatuna. Sisi kuna kocha na mwalimu, kuna striker na mfungaji, una beki, mkabaji. Vitu tofauti sababu tofautisha. Kuna kocha na mwalimu. Wale ni makocha sio mwalimu. Mwalimu ni mzungu. Aliyekubalisha timu hii haina striker. Wewe timu unaleta mabeki watupu 10. Timu ya chani na kwenda chani. Mabeki 10.
John, kwa kumalizia ulikuwa na lipi la kuambia Wakenya sasa juu ya sakata hili?
Wakenya naomba waendelee kudai haki yao. Haki itapatikana. Kama wanadai haki huku nyuma mpaka wakafunguliwa na sasa hivi wana timu bora, waendelee kupania haki yao. Nadhani Mungu atawasaidia, watafanikiwa jambo hili. Kenya watafanikiwa hii jambo.
Wewe unaombea sana Wakenya.
Ya si majirani zetu wanajua football. Wenzetu lazima wasifie, wana uwanja bora, uwanja bora kwao una mchono ya rugby. Sisi hatuna uwanja huo wa rugby, hakuna mpaka uende Kenya. Wenzetu michuano yote wanatuzidi, riadha, basket, volleyball, wana michezo Kenya unaongoza wao. Kwa wenzetu wanini kuna football, ndio maana wanatoboa wenzetu, wako juu sana kifootball Kenya. Kenya, Uganda, Angola. Unasema wana academy, sisi hatuna. Chama cha mchezo na academy yao. Wao unamwandaa nani Tanzania? Hiyo onekane bora.
Kupoteza pointi 10 wata mabawa. Sisi bado shehe. Sisi bado tujifunze kwa wenzetu, sisi bado sasa tuache siasa, tubaki kwenye football.
Shukrani sana.
Asante. Yeah.